Kwa wakati huu hapa naungana na coach wa JKU. Coach, kwanza hongera kwa mchezo, japo mchezo umeweza kupoteza. Tunaomba mic hapo kidogo, japo mchezo umeweza kupoteza. Mchezo ulikuwa aina gani, coach?
Mchezo ulikuwa mzuri sana kama ulivyotangulia kuniambia.
Yes.
Nafurahi kwa hichi ambacho nimekutana kwenye fainali hii. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana, lakini siku zote unapofanya maandalizi yalokuwa yako sawa sawa na kuamini kile ambacho umekiandaa ndo kile ambacho kitakufikisha pale unataka. Yep.
Ukiangazia katika mafundisho yako ilikuwa ni kuwafanyia low block pamoja na mid block. Walikuzidi wapi kiufundi Young Africans?
Hawakunizidi sehemu ambayo mimi nilijua hii ni ya madhara, kwa sababu kitu cha kwanza unatakiwa uangalie quality ya wachezaji ambao uliokuwa nao, alafu utengeze kile ambacho kitu ambacho kinafanana na wachezaji wako. Yanga ni timu kubwa, na wakati nilikuwa naangalia wanacheza walikuwa wanatumia sana maeneo ya kati. Nilitumia nguvu kubwa kuweza kuzuia mazingira ya kati ili wasitumie zile njia za kati, watumie njia za pembeni. Na mistake ambayo nimeifanya mimi mwenyewe ndio imenihukumu, lakini sio kwamba ni walinizidi kutokana na the way ninavyocheza mimi. Ni ngumu sana kujua nacheza mpira wa aina gani, kwa sababu muda mwingi Yanga ndo wanatumia wao kucheza, lakini muda mwingi mimi natumia kuangalia wao hao vipi wanacheza. Na ninapowin mpira mimi ndo nafanya kile ambacho mimi nakitaka.
Sawa.
Kwa hiyo mistake ambayo nilifanya ndio imenihukumu.
I am very happy for that, very happy for the club, for the fans. And I give this title for all the people like Young African. I have only one point. I am little afraid. That's how the capacity of the player they have to recovery.
Yes.
And yesterday we make one very good session of recovery. And today I'm very surprised because surprise, yes, and no, because the player give very good answer. First half we play very good.
Yes.
I ask the player to keep the ball. That's very important. That's one of the key of the game, because if we let the ball to the other team, we are running too much and we are not ready to running 90 minutes. So one of the key of this game, that's to keep the ball and play max time. That's not the same when you play a final, when you play a tournament.
Yes.
That's not the same. Yes, Federation Cup, we must be ready also to play this game. But I am very happy because many players not with us. Some players are injury, some players are sick.
Yeah.
So I give time to play for many players. So I think we can go in the end of May. And I hope we will be very strong to finish this season and to do everything to continue to win title.